Gavana wa Taita Taveta Andrew Mwadime Wakujaa amefanya ziara katika hospitali ya rufaa ya Moi Voi. Madhumuni ya ziara hiyo ilikuwa kuwatembelea manusura wa ajali iliyohusisha wanafunzi wa shule ya upili ya Dr. Aggrey katika maeneo ya Josa, Taita mnamo Februari 1 mwaka huu. Waziri wa Afya Gifton Mokaya ametoa taarifa ya idadi ya wanafunzi wanaoendelea kupokea matibabu sawia na wale waliopelekwa Mombasa kwa matibabu spesheli.
Sasa wale ambao walipokelewa katika hospitali hii ya Moi ni wagonjwa 33 ambao sita kati ya hao 33, sita walitibiwa na wakaruhusiwa kwenda nyumbani. Kuna wanne walikuwa katika ile hali ambayo si nzuri sana, ile tunaita critical condition. Hao wanne ikabidi watumwe Mombasa kwa rufaa ili wakapewe huduma ile hali ya juu ama specialized services, na wakabaki 23. 23, 18 walikuwa ni wanafunzi na watano walikuwa ni watu wakubwa, na wale hawa 23 waliendelea kupewa matibabu na watano kufikia leo washaangaliwa na wako tayari kwenda nyumbani. Na kufikia sasa ripoti ambayo tunayo ni kwamba vifo ambavyo vimetokea kutokana na hii ajali ni watu saba ambayo kwa bahati mbaya walituacha.
Wakati huo huo, waziri wa afya amekiri kuwa japo hospitali ya Moi Voi ni ya kiwango cha rufaa, inakumbwa na changamoto si haba ikiwemo ukosefu wa huduma za X-ray, CT scan na ICU miongoni mwa huduma nyingine.
Nina swali ndogo tu kwamba umesema wengine critical wamepelekwa Mombasa. Je, tuko na ICU hapa? Na pengine kama hatuna, kwa nini?
Hiyo unajua tu kabisa it's obvious. Jua hilo ni swali la kizushi. Unajua hatuna ICU kwa hii hospitali. Yeah. Na si ICU peke yake ambapo wale wamekuwa referred kwa sababu ya ICU peke yake. Kuna ile huduma, kwa mfano hapa Coast Province ama Coast Region, neurosurgeon anaketi Coast General Hospital, and neurosurgeon is a speciality ama subspeciality ambayo haipatikani Coast. Kwa hivyo Coast General Hospital iko na neurosurgeon hii Coast nzima. Kwa hivyo wale waligongwa kichwa, waligongwa uti wa mgongo, wangeweza kuhudumiwa hapa, ilibidi wapelekwe wapi? Moi. I mean wapelekwe Coast General. Si kwa sababu ya ICU peke yake. Kuna subspecialty nyingi ambazo zilikuwa zinahitajika kwa wagonjwa, ndio maana wakapelekwa Coast General. ICU hakujawahi jengwa ICU hapa Moi Hospital, hakujawahi. Na hiyo ni mipango pengine ambayo tunaendelea kupanga kama government, lakini hakujawahi kuwa na ICU Moi County Hospital, na ingekuwa ungekuwa umeiona na ungesikia hizo huduma zikipeanwa katika hospitali hii.
Gavana Andrew Mwadime amekiri kuwa kuna changamoto katika sekta ya afya. Amesema serikali yake inajitahidi kutoa huduma za afya japo sio rahisi.
Ni Andrew Mwadime, Governor Taita Taveta. Najua umeuliza maswali mengine kama ICU na trauma center. Fahamu hili jimbo ni kati ya yale majimbo ambayo kidogo yana changamoto, ule mgao anapata kidogo sana, lakini tunajizatiti. Hata vile tunapoongea, tumejaribu kuandika proposals tofauti tofauti kwa mashirika tofauti tofauti. Kama mkisikia KWS, si mnasikia tuko na matatizo kila wakati na wanyama waka Kenya, hizi barabara kama vile imetokezea pale sehemu za Joso, pia tunashirikiana nao, tunaambia tuhakikishe kwamba tunasaidiana, haya matatizo yote tuko nayo angalau tuyapunguze.
Amesema mikakati mingi inaendelea kuhusu kuamsha sekta ya matibabu inayodaiwa kuendelea kuanguka.
Na wao lazima waicheki hiyo ambulance, gari mpya, lakini watu kwa sababu urongo unaongea mbio mbio, watu wanaanza kuchukua urongo, watu oh, ati tumepata ambulance ambayo imetumika, and that ambulance is brand new and we are expecting even more. Lakini ikija mpya hakuna watu wanaongea vizuri, watu wanaongeaga wanaangaliaga ile kitu iko mbaya, ile kitu ambayo haipo ndio wanaongea.
Sasa ukiongea masuala ya formalin, kwani watu wanawekaga formalin kwa nyumba zao serious? So nyinyi pia mjaribu kuangalia kutengeneza jina, ndio mtapeana madaktari motisha. Others kama tutakuwa tunaongea ubaya kila wakati, wataluzi ile morali, and they are really trying. Go to other hospitals and compare, utakuja na jibu nzuri sana, isipokuwa tu binadamu hatuko kamili. Kuna mwingine yuko hivi na mwingine yuko hivi. Maanake kila soko huwezi kosa mtu mmoja mwenda wazimu, lazima lina mtu wake ambaye kidogo ana changamoto zingine fulani, so inakuwaga hivyo, lakini we are trying as much as we can. Choo hii watu walikuwa wanapiga kelele, na huku tulikuwa tunajaribu tutengeneze, hata we are coming up with a very modern toilet. In fact, malengo yetu katika hiyo hospitali ni makubwa mno.
Wakati huo huo, hospitali imepokea mashine ya kufulia wagonjwa nguo.
Hivi zimekuwa ordered from Germany.
Gavana Andrew Mwadime amesema ni mashine ya kipekee inayolenga kumaliza kabisa changamoto za ufuaji wa nguo za hospitali.
Tukajaribu kuuliza ni wapi tutazipata, ndio tukaambiwa Germany. Tukafanya mbio mbio tukalipa, na sasa hii ndio zimeingia tena. Ile ilikuweko hapa ilikuwa ni 45 kilograms, hii ni 90 kilograms. Ya Vesu ilikuwa I don't know how many kilograms ina Taveta. Sasa hii sasa tuko na laundry, hata hii capacity ya Moi haitaweza hata yale malengo. I wish ndoto yangu itimie so that tujenge magorofa hapa mingi ya hapa. Bado haitaweza kumaliza hii. Hata Coast General they don't have this kind of a size of the machine.
Wakujaa amekashifu wapinzani wake kwa kudaiwa kueneza uvumi kila siku kuhusu utendakazi wa serikali yake.
Hii ndio siasa nasemaga ya kichawi kichawi. Sasa hiyo ndio siasa Taita, na mwelezeni tuibadilishe. Mkiona viongozi kama hao wanakuja namna hiyo, badala ya kuangalia je, hao ambao wameingia ni kitu gani hakuna, tuchangiane, tusaidie kitu kama hiyo.
Mwakilishi wa wazazi wa shule ya Dr. Aggrey amesifu juhudi za madaktari wa hospitali ya Moi kwa huduma za matibabu. Amesema juhudi za wahudumu wa afya wa hospitali ya Moi ni za kusifiwa.
Na hakika niseme kwamba tumepata matibabu kwa njia nzuri tukiwa na daktari wetu hapa na hawa wote ambao halmashauri nzima kuanzia kwa minister wetu wa health, CCO, wote ambao wamefuatilia kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wamepata matibabu mazuri, na licha ya yote kwamba wamepewa waiver kwa ajili ya jambo hili, kwa maana hii ni ajali ambayo ilikumba wazazi wetu, hawakuwa wamejipanga kwa vyovyote. Nirudishe shukrani kwa gavana wetu kwa ajili ya kusaidia na kuweza kusimama na wazazi wake ambao watoto wao walipatwa katika hili janga.
Iwapo huduma za afya zitaendelea kuboreshwa, huenda afya ya wenyeji ikaendelea kuimarika na hivyo kuwa na jamii yenye nguvu na matumaini.